Usisahau kusubscribe, comment and share kwa channel ya Abu Shuraim. Na ningependa kuwajua kwa majina wazee wangu hapa kama nini hizi zipo hizi tutatunza kidogo pesa ya kahawa
Pesa kahawa utawaachia. Alokuwa hamjui Abu Shuraim ndo huyu hapa.
Eh.
Ehe, huyu ndo mzee anayetikisa kwa hapa.
Eh.
Kwa kule tungesema Babu Chai ndo anotikisa Forodhani, lakini huku tunaye mzee Shuraim.
Barakallahu fikum, karibuni sana. Tumefurahi pia. Alhamdulillah tupokea wageni kila siku. Juzi Mandhry tulikuwa na wageni kutoka Singapore, leo tuko na wageni kutoka Tanzania. Na juzi hapa tuliisoma hadithi ya Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Mtu ikiwa amwamini Mwenyezi Mungu na Mtume na aamini siku ya mwisho, basi amtukuze mgeni wake. Kwa hivyo twafurahika na nyinyi na twawakaribisha, tuweni pamoja katika jiji la Mombasa inshallah, na maskani yetu hii maskani yenu inshallah. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tumefurahi sana kupata wageni kutoka Zanzibar. Huyu ndo yule Sheikh anayeruka kwenye machomo ya maji madogo akivaa koja lake. Abu Shuraim leo unaye mwenyewe influencer wa Zanzibari hapa, tunamkaribisha inshallah.
Inshallah. Asanteni sana wazee wangu, tunashukuru tumepokelewa salama Mombasa, tunajihisi kama tuko nyumbani. Jina langu kamili ni Hanafi Said Salim almaarufu kule natumia Akhui, yani ndugu yangu. Ehe, kwa hiyo tunashukuru sana tumefika Mombasa salama na ndugu zangu. Ni huyu ndo naye pembeni hapa anaitwa Aladdin. Jina lake la social media la general anatumia Munzi. Ah, hilo hilo. Haya. Sasa Mombasa kitu cha mwanzo kinachotuvutia ama kinachonivutia mimi niseme kipweke, maana msema pweke kauli yake ndio inakuwa kubwa. Kinachonivutia hapa kwanza moja hii hapa Fort Jesus. Kwa sababu kama hii picha watu wakiiona wanaweza wakasema ni ngome kongwe, lakini angalia juu kule unaona bendera ya Kenya. Maana yake hapa ni Mombasa. Kwa hiyo hili jengo hili kwa wazee wangu hapa walikuwa washawahi kufika Zanzibar, hili jengo ni kama Old Fort pale Forodhani. Ehe, na hii njia hii hapa hii ukishusha zako chini huko Ehe, kuna kwa hapa Mombasa ukishusha chini huko njia utakuta kuna sehemu imeandikwa Forodhani, kuna misikiti ya zamani, kuna vitu kadha wa kadha kama Zanzibar.
Kwenda Forodhani.
Na hivyo ndio vitu ambavyo vinanifanya mimi nijihisi kama niko nyumbani na wenzangu. Kwa hiyo asanteni sana Mombasa, lakini kinachotupa shida kitu kimoja tu, pesa ya huku hatuijui.
Karibu sana, uko nyumbani hapa.
Inatupa shida sana, SG 200.
Nimetoa moja, nimepewa tele hizi hapa, hata sijui ngapi.
Tumetoa buku basi unaambiwa tumerejesha pesa kibao, bajaji unaambiwa unapanda shilingi 100. 10,000 ya. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wadogo zetu ambao wako hapa Fort Jesus, na wao wanafanya kazi nzuri na ndio sosi ambayo imetufanya tuje Mombasa. Asanteni sana na tupo nao pamoja in short.
Kwa hivyo kesho naruka kwenye kikombe cha kahawa.
Kesho tutakuwepo. Tunaomba maji mtuwekee chini hapa kidogo hapa.
Umo.
Japo
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aladdin Namto Sina Woga, nimetokea Zanzibar na nimekuja huku kwa lengo la kushirikiana na ndugu zetu kutoka Mombasa wanaoruka machomo. Kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa wanaoruka machomo kwa Zanzibar. Kwa hiyo nimekuja huku kushirikiana nao. So nimefurahi sana kukutana na wazee wa barza hapa Mombasa, Fort Jesus.
najua barza inaitwa vipi?
Hapana, sijui, labda ungeniambia ningejua zaidi.
Muulize mzee.
Faza, barza inaitwa vipi?
Bule la kahawa.
Buli la kahawa. Ndo lipo nyuma yangu hapa eh? Ah, sawa sawa.
Mwaka jana ndo tulipiga picha nyingi sana.
Mwaka jana tulichukua picha nyingi sana, kwa hiyo ndo nashukuru kulijua pia barza hii, na nitakapokuja next time nikija tena huku tupo hapa na wazee wetu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mimi ndio Coach Twalib Ali ambaye nilikuwa coach wa national team kuanzia 1996 mpaka 2002, kocha wa kuogelea, si makachu. Makachu pia niko sawa. Timu ya Kenya. Timu ya Kenya. Na makachu pia tuko sawa, tuna aquatic sports awareness. Tutakuja mpaka Zanzibar na sisi tupige makachu tuogelee inshallah.
Karibuni sana.
Kesho siku ya kesho tunaomba Tunaomba utupe mawili matatu siku ya kesho, kwa sababu tutakuja kuogelea na wenzetu, lakini tukivipata vitu vya zamani kama wazee wetu kama hawa itakuwa vizuri.
Kesho
Mtupe baadhi ya darsa kidogo kesho inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Maasalam fi amanillah.
Shukran.
Kutueleza habari ya Abed Karume. Abed Karume.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.